Si ndivyo? Unaweza ukaja kuta kuna mtu anaweza akaja akachukuliwa na vyombo ambavyo vina dhamana ya wewe kukuweka sehemu salama uongee na ushahidi uje nao. Kwa hiyo tusifike huko, tuongelee habari ya mpira tu. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri.
Sam, kwa hiyo kuna namna kwamba haya maneno ambayo yanasemwa ni maneno ya kimpira, kuna namna wewe yanakutoka na nje wewe kwanza kama wewe.
Ndio maana mimi kama Sam Simba nimejitengeneza kisaikolojia kwamba timu yangu ya Simba Sports haiwezi kuwa bingwa 24 25. Mimi lakini maneno yangu
Yani kwamba Simba tayari umeshajitoa kwenye ubingwa.
Sio kwamba kabla ya ligi Simba ipo Misri. Nilishaongea hii kauli. Simba ipo Misri pre-season.
Kwamba Simba hawezi kuwa bingwa.
Naam, nilishaongea.
Kwa nini?
Ya kulingana na nini? Nimeongea hoja hii kwa sababu kwamba Simba wamefanya transition kubwa sana kwenye kikosi. Na hata ukiangalia first 11 ya Simba, asilimia kubwa sana wanaoanza ni wageni ambao leo hii wamecheza Mbeya pale ndo ardhi wanaanza kuikanyaga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna vitu wachezaji wataendelea kuvigain kutoka kwa kocha. Kwa sababu sasa hivi tumeshapoteza zaidi ya pointi 4 nafikiria au 3. Yanga na kiporo mechi moja. Akishinda ina maana ametuacha point 5. Bado ni point ndogo sana, lakini mimi naamini kabisa kwenye ubingwa kwenye timu yangu mimi nimeitoa. Sitaki kuwapa pressure kabisa.
Lakini wana Simba wanakutazama, kwa nini ujitoe kwenye ubingwa wa mechi ya 6 ya 7?
Mimi naujua mpira. Blaza, mimi naujua mpira. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mwezi wa 5 ni mbali, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu sio mbali. Tutafika alafu tutapiga mahesabu. Mimi naamini kabisa ubingwa mimi kama Sam Simba sitarajii hicho kitu.
Lakini mmeshinda leo Mbeya kule dhidi ya Tanzania Prisons ambao msimu uliopita mlipoteza.
Of course ndio maana nakwambiaje Simba ina improve hatua hadi hatua.
Uliangalia lakini mpira?
Nimeangalia mwanzo mwisho.
Umeionaje kwanza mechi kwa ujumla?
Nimeona mechi ni nzuri kwa sababu kocha amefanya transition ya kikosi, nimependa. Kutengeneza ukubwa wa kikosi ndio kitu tunachohitaji. Kwa sababu kuna watu kama Karabak hawachezi, Chasambi hawachezi, na angalau leo nimemuona bwa mdogo amecheza kidogo, wakina Mzamiru Yasini, nimemuona Ngoma kacheza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi kwamba wachezaji wanapata nafasi kuweza kutengeneza kikosi kipana. Akikosekana mtu ushiki shavu, unafurahi kwamba najua kabisa yule aliyotoka ananipa asilimia 50, anaoingia ananipa asilimia 50. Sina hofu, nakuwa najiamini kwamba sababu iliyofanyika ni ya kiufundi zaidi.
Malalamiko yapo kwenye upande wa goli ambalo mlilipata ambalo ni kama Musa Mbise, kuna namna ambavyo sijui namna tulivyopatikana goli, naona namna ambavyo linaongelewa. Wewe ulitazamaje?
Mimi naamini ni makosa kibinadamu. Golikipa alikuwa anajua ile mpira anakwenda kuchukua na kudaka, lakini gloves zake mpira uliteleza na akageuka nyuma. Wakati anaufuata ule mpira chini ukadunda, ule una pumzi. Wakati unadunda ukamuhama tena. Shema Lomfondo akaugusa ndani ya kamba. Kwa hiyo lile alilofanya kosa leo, alishalifanya kosa lile ndani ya Azam FC wakati wanacheza Mbeya, walifungwa Prison goli 2. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira ni jambo la kawaida kabisa. Unaona kosa alilofanya leo huyu golikipa wa JKT, makosa ya kawaida. Imepigwa Pacome kaipiga nje ya 18. Anaenda alijua kabisa beki pale afiki na kipa. Professional yule. Aliiweka pale golikipa kaenda kafanya makosa akiwa nje ya 18 ambalo sio eneo lake sahihi la kuweza kuchukua ule mpira, akapewa straight kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira wa miguu yapo. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba kuna mtu sijui hivi sijui hivi. Hapana, hizo ni story ambazo ukiona mtu anakwenda front kuongea vitu vya kuweza kukaripia mchezaji, basi mpira huyo haujui.
Tuhamie kwa Yanga sasa, umewatazama kuna mchezo ambao wameshinda 2-0 leo.
Yanga wako vizuri kwa sababu unapoona mtu anakwenda kushinda mechi, ana consistency nzuri ya kuweza kushinda mechi back to back. Ya kuna vitu ambavyo anavyo mpinzani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuweza kushinda mechi mfululizo. Ni jinsi gani ambavyo wanazidi kujimaintain kwenye ligi kufanya vizuri. Kuna kitu labda wanacho na wanahitaji, kuna kitu wanakikimbilia ili waweze kuweza kukipata. Na izungumzia ubingwa.
Nimekusikia ukimtaja Ally Kamwe hapa, labda kwa kuweka wazi zaidi, ulikuwa unamaanisha nini?
Ally Kamwe ni mtu ambaye anatuharibu kisaikolojia kwa sababu unapomuona mechi ya dabi juzi tarehe 19 anasema Simba hii na Simba ya mwaka jana, hii ni Simba mbovu kuliko ile. Sasa unamuona ni mtu ambaye anatuhamisha kwenye reli. Tuna timu nzuri tunaamini, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani, lakini yeye anakuwa anatengeneza propaganda ili sisi tuende na upepo wake. Tukishakwenda huku tayari tunajivuruga wenyewe kwa wenyewe. Tutulie, tusihamishwe na mtu kwenye reli. Tuna timu bora ambao sisi tunaamini kabisa vijana bado ni wadogo, wana uwezo ku maintain hii ligi ikiisha mwakani msimu unakuja tukawa tuko bora zaidi na tukafanya vizuri hata misimu mitatu mfululizo tukachukua ubingwa.
Kwa hiyo Ally Kamwe kuna namna anawatoa kwenye njia.
Na ndio kazi yake, yule si msemaji.
Hiyo ni msemaji anatuhamisha. Kwa hiyo wewe ukifuata upepo wake unapotea. Utakuja kusema ah, kumbe hii timu ni mbovu. Tunavunja tena, tunatoa wachezaji 10, tunaleta 10. Tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna timu nzuri, tuendelee tusiwape pressure wachezaji. Tuendelee kuwashika wachezaji hawa hawa, tujaribu kuwapa moyo, tusiwape pressure. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana.
Malalamiko ya wazee wenu tumewasikia wakilalamika.
Of course malalamiko yao mimi naona hayana mashiko, kwa sababu ukiangalia kwenye swala la GSM, GSM wanaweka udhamini kwa vilabu. Tayari wao unapoingia udhamini na klabu, ni GSM ukiingia na muda na Pamba Jiji, tayari lazima TFF wenye mamlaka ya mpira wawe katikati kwenye ule mkataba mnaoingia nao. Ina maana wao kama wanahitaji GSM wasifanye vile, wajaribu kuwa convince TFF ile kanuni ivunjwe, kwa sababu kanuni inaruhusu GSM kufanya haya ambayo wanafanya. Kwa hiyo kama wao wanahisi kwamba TFF hawako sawa, ile kipengele kanuni ile ambayo TFF ipo ibara ya ngapi iende wakaweza kuibadilisha kanuni, ndio inaweza ikawa sawa. Lakini kwa sasa hivi TFF wameridhia, ina maana GSM anafanya kitu ambacho ni halali.
Kwa hiyo hata wewe kwamba mtu akikuuliza swali mfano kwenye mchezo wenu dhidi ya Prisons, makosa yaliyofanyika kwa golikipa kwamba GSM naye alikuwepo hapa?
No, usikimbilie kule. GSM yupo anayedhamini Yanga, si ndivyo? Kwa nini Yanga ametufunga back to back miaka ni msimu mara 4? Kwa hiyo sisi na GSM kuna kitu ambacho kinafanyika. Hii ni quality tu brother. Kuna vitu ambavyo
Sijakula vizuri hilo swali. Wewe mliweke sasa.
Yani Simba amefungwa mara 4 mfululizo na Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo huyu GSM ana nini ndani ya Simba?
Swali lako hilo.
Nakuuliza.
Au unaniuliza mimi au unauliza wana Simba?
Tunafungwa, tumefungwa mara 4.
Hilo swali unaniuliza mimi wana Simba?
Nakuuliza wewe ambaye unaniuliza mimi swali na mimi nakuuliza, je, tuliweke sawa? Hawa au huyo GSM si anaidhamini Yanga? Eh? Si ndivyo? Si ndio mdhamini wa Yanga?
Sawa.
Sasa huyo mdhamini ambaye kwamba unatia hofu kwamba kwenye vilabu, mbona sisi tumefungwa mara 4? Tumekutana na Yanga mara 4, zote tumepasuka. Kwa hiyo GSM na Simba kuna tatizo?
Mzungumza na wana Simba cha mwisho kabisa.
Mimi nataka tu kuambia wana Simba kwamba kwanza tupendane. Ndani ya Simba Sports watu hawapendani. Tupendane, tuaminiane. Kuna vitu mimi naweza nikawa navyo nashindwa kuvipress Simba kwa sababu wananihisi kwanza mimi sio mwana Simba. Wana hofu na mimi kwamba sio mwana Simba. Mimi huwa nyeusi kwangu ni nyeusi, mimi kwangu nyekundu nyekundu. Nitaongea ukweli na uzungumzia mpira ambao mtu ambaye anafahamu mpira atanijua mimi naongea nini.
Yani wewe hapo kuna baadhi ya vitu unavyo, yani secret issue unashindwa kuwapelekea.
Ndio, naweza nikashindwa kuvipress kwa sababu mimi naipenda Simba. Sasa hii kuna issue moja ilikuwa kwenda Kizimkazi. Mimi nilikuwa kwenye orodha kwenda Kizimkazi. Wakasema huyu sio Simba, huyu ni Yanga. Sasa Uyanga wangu mimi ni nini? Siwezi kujua. Kwa hiyo ni kukosa imani na mimi kwa sababu ya watu ambao wana chuki binafsi. Tupendane kwanza. Huu ni mpira brother. Mimi nitaongea ukweli kwenye swala la soka kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi.
Kwa mimi naishi hapo kwenye kupendana.
Mimi napenda tupendane. Wana Simba tupendane, jambo la kwanza. Wana Simba hawana upendo kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wana upendo sana. Wana ushirikiano. Ndani ya uongozi wanawavuta mashabiki wa Yanga karibu, ili kuna vitu ambavyo mshabiki anaweza kawa nacho wewe kiongozi huna, na akakileta kwenye vikao, akatoa wazo ambalo likafanywa kazi na kweli likaleta impact ndani ya klabu.